Bi Khadija, kwanza mama yangu shikamoo.
Maraba.
Mzima mama?
Alhamzima.
Kwanza hongera kwa show ambayo leo umetoa bwana.
Alhamdulillah.
Ni show ambayo kubwa mama umefanya.
Asante.
Show ya leo inakukumbushia wapi enzi zako kipindi kile Khadija ndo anaitwa Khadija?
Sehemu nyingi tu nimefanya show, unajua. Hata huku mlimani wapi wote nishafanya show kubwa kama zile enzi hizo.
Mama, unaizungumziaje show ya leo ya Zuchu na show zilizopita nyuma kwa maono yako kama mama?
Show nzuri, manake Zuchu show yake hii ni ya kwanza tuseme. Ile nyingine alitambulishwa tu na nini, na hii show yake ya kwanza. Show ilikuwa nzuri. Amejiandaa na wamemwandaa walomwandaa. Ni show nzuri.
Wewe mama ni msanii, kwa performance ambayo Zuchu ameifanya kwako wewe unaweza ukaipa asilimia ngapi?
Manake nikisema naye utasema mwanangu, na vitu vingine na kama mimi sitakiwi niseme, waseme wapenzi.
Mama, hatuwezi kusema mwanao. Kwa hiyo leo wewe hauipi asilimia yoyote kama mama?
Ni nzuri kwa kusema ukweli, 97% nayo.
97. Kwa nini 97?
Wanasema unapompa mtu asilimia usimmalizie zote, utakuwa muongo.
Ndio.
Unatakiwa usimalize zote 97, hata 100% kwa kusema kweli nzuri.
Sawa sawa.
Show nzuri sana. Watu wote waliperform, wameperform vizuri. Malejendari wale walioperform wote wameperform vizuri, watu wote. Show ilikuwa nzuri, iko kwenye mpangilio.
Leo Zuchu bwana mama ameweza kuonesha vitu vingi sana. Kwanza alimuita Diamond akacheza naye, mwisho wa siku akasema kwamba hii nyimbo ni nyimbo ambayo anaipenda mtu wangu, mpenzi wangu. Mwisho wa siku tukamwona ameshuka chini akacheza na Diamond. Yaani lile wewe kwako unalitazama vipi?
Mbona kwa wasanii mambo ya kawaida ya kucheza na watu, kucheza na nani? Ni jambo la kawaida.
Lakini ikitokea labda tayari ndio hivyo tena.
Ikitokea nini?
Yaani kwamba tayari Zuchu tayari haya ameshazama na kwa Nasibu kimapenzi.
Hayo sio mambo yangu ndugu yangu. Ukiniuliza mambo tayari tayari ya nini sasa tena? Tayari gari ishakuja.
Kama mama.
Hayo tena unaniuliza, kwani Nasibu ni nani? Si mwanamume? Basi hata wewe ukimtaka kwa ikiwa tayari utamchukua tu.
Au si? Wewe mama umeridhia.
Kwa mwanamume yeyote amuoe tu.